Tafiti zinaonyesha takriban asilimia 80 ya vijana wetu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40 wanategemea content za social media, yani yale yanayotengenezwa na social media katika fikra zao, asilimia 80. Huu ni utafiti rasmi unaonyesha hivyo. Sisi wote tunafahamu yaliyomo ndani ya social media, wote tunafahamu na tunafahamu mabadiliko ya tabia katika jamii yetu katika kipindi ambacho hakizidi miaka 20. Kwa wale ambao labda wana umri mkubwa kama mimi, wanaweza kujua tofauti iliyokuwa kabla ya miaka 20 na sasa hivi, mabadiliko makubwa yaliyotokea katika upande wa maadili yetu yaliyosababishwa na social media. Ukiangalia mtandao kama Facebook ulianza mwaka 2004, mtandao X Twitter ulianza 2006, Instagram ulianza 2010, TikTok imeanza 2016. Lakini hebu niambieni, chini ya miaka hiyo, angalia athari iliyotengenezwa na mitandao ya jamii katika maadili ya vijana wetu. Kila mtu anashuhudia. Sasa hiyo ni chini ya miaka 20. Niambieni miaka 20 inayokuja kuanzia sasa hivi hali itakuwaje? Kama hatutazungumza, hatutazinduana, hatutakuwa na mikakati kama Waislamu ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya tarbia ya vijana wetu kupitia mashuleni, majumbani, ambayo inaweza ikawaongoza jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao hii ya kijamii bila kuathiriwa na fikra ambazo ziliko dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuzungumza mada hii kwa ajili ya kutayarishana jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiepusha na fitna ambazo zinaweza zikajitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Ndugu zangu Waislamu, Tanzania kuna simu janja milioni 79, yani zaidi ya wananchi. Hii ni takwimu ya mwaka 2025. Waliojiunga na internet ni milioni 20, yani hao wamejiunga na mtandao wa internet milioni 20, ambayo ni sawasawa na asilimia 29 ya wakazi wote. Milioni 7 wanatumia social media tofauti tofauti, ambayo ni idadi kubwa sana ya watu, na wengi zaidi ya asilimia kama tulivyosema inafika 65 mpaka 70 ni vijana ndio ambao wanatumia kwa wingi sana social media. Sasa hii ni takwimu ya nchi yetu inaonyesha jinsi gani ambavyo vyombo vya habari hususan social media zinavyo play part kubwa katika kuathiri fikra zetu na mielekeo yetu. Kenya waliojiunga na internet ni milioni 17.8, watumiaji wako milioni 10.5. Kenya wako mbele katika social media, wanaongoza. Uganda waliojiunga na internet wako milioni 13, wanaotumia social media 2.6. Alhamdulillah, Uganda wako bikhair. Milioni 2.6 ndio ambao wanatumia social media. Bado ile athari haijakuwa kubwa kama ilivyokuwa Kenya na kama ilivyokuwa Tanzania. Tafiti zinaonyesha kuwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 34, asilimia 68 ndio watumiaji wakubwa wa social media ambao wanatumia zaidi ya masaa 3 kwa siku kwenye social media. Masaa 3 kwa siku yuko na simu yake ya mkononi anaperuzi maeneo mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya, kati ya hao